Nilikufahamisha wiki iliyopita kwamba kampuni mama ya TikTok ByteDance hadi tarehe 19 mwezi huu wa kwanza 2025 ilitakiwa kufikia maamuzi ya je, kukubaliana na uamuzi wa kuiuza kampuni hiyo ya TikTok ama kufungiwa rasmi kwa TikTok nchini Marekani. Sasa kwa mara ya kwanza katika historia, TikTok imepigwa marufuku rasmi nchini Marekani, hatua ambayo imewafanya mamilioni ya watumiaji wake kushindwa kufikia programu hiyo pamoja na huduma zake zote. Hatua hii imeibua mijadala mikubwa mtandaoni, huku wengi wakieleza maoni ya kuhusu athari za marufuku hiyo kwa wabunifu wa maudhui na biashara zinazotegemea jukwaa hilo. Marufuku hiyo inatajwa kuwa ni sehemu ya juhudi za serikali ya Marekani kudhibiti usalama wa data na kuzuia kile kinachoelezwa kuwa ni tishio kutoka kwa programu zinazomilikiwa na kampuni za kigeni hususan China. Hata hivyo, baadhi ya watumiaji wamesikitishwa na hatua hiyo, wakisema TikTok ilikuwa chanzo kikubwa cha burudani, ajira na mawasiliano kwa watu wa rika zote. Wengi wameona marufuku hiyo kama changamoto mpya ya kutafuta njia mbadala za kushirikiana mtandaoni. Je, wewe una maoni gani kuhusiana na hili?